Welcome to Uncle Simeon TV, where we bring you latest analysis both locally and globally, helping you to be updated with current news and also bring happiness to fans' faces. Follow us on all social media platforms and don't forget to subscribe, like and share our YouTube channel. Enjoy watching, and thus the biggest support we need.
Wengine wananiambia, "Oh, Simeon, wewe unaongelelea kuhusu socks instead uombe Senior Dave." Okay. Senior Dave ako Yala, nimesikia kwa Raf. Lakini sasa imefika wakati hadi Mtume anasema tutoe 1000 each. Tutoe 1000 each, aende atafute Raf na Senior Dave. Na nyinyi Raf umetafuta years and years, mnajifanya mko na matume. Tupima bangi sana. Okay. Oh, unajua sometimes mfai kuwatch video na mnanuna. Hata mtapea Satani nguvu kama kuna huzuni sana. Usikuwe na huzuni sana sometimes. Yes, Dave amepotea, yes. So huzuni itamleta? Huzuni yako itamleta? Haitamleta. Nini itamleta? Even watching what those people are saying, haitamleta. And this doesn't add anything. Watching how venye anatafutwa, it will not add anything to you. Or it's not going to change your life. Kama unakulanga githeri kila siku, ati Dave sasa amepotea, sasa utakula nyama? No way. Let me tell you what you don't know here. Dave ako na Mungu yake. You need to know that one first. You need to know Dave ako na Mungu yake, na Mungu wake haizi mdisappoint. Sometimes unaweza kuja hapo upige kelele, uandike message mbaya, uongee mambo vibaya, lakini hiyo yote it cannot bring Dave. Abusing someone will not bring Senior Dave back. Kitu nakemea, nakemea wale wanajifanya wanaenda kutafuta Dave, ati Dave ako River Yala. Si waende huko. Senior Dave inatakikana akili, sio bangi na kupora watu online na mambo ya kuchangachanga ati unataka pesa ya fuel. Senior Dave kumtafuta inataka hii. Hii inataka akili. Naongea hivi kwa sababu naona ma comments zingine ambavyo zinanikera. Unaongea ikitoka, unaenda kulala, unaamka tena unaongea, huyo amepost nini? Huyu Dave amepost kitu kweli? Huyu Dave amepost kitu kweli? Hawa nani wakina Tycoon wanapost nini hapa? That will not bring Dave. What we can do, if they need any support, we can support them. But kukasirika kwako will not bring Dave back. Vile vile nimesema, Dave ako na Mungu yake. God knows why all those are happening. Maybe inafanyika hivyo ili watu wengine waokolewe kupitia Senior Dave. Because it is still not adding up to me venye Dave alishikwa in katikati ya DCI Fred, yule mama na huyu Dennis. It doesn't add up to me. If Dave said very well that ile siku mimi sitaki kuenda hapo ndani, akaambiwa na wale watu wakina Fred and Dennis na huyu mama, twende tu, hakuna kitu atakufanyia. Dave roho yake ilistuka, akaona hapa kuna hatari na hapa hakuna kuhepa. Na sahii Dave kitu anapitia, ako kwa fahamu yake, amewekwa dawa.
Dave amepitia mambo mengi. Wamemtaka Dave. Ukikuja huku Mombasa, Dave ndio unaita jina ya Dave. Sasa hivi amesikia Dave ameshikwa. Wamejua. They know. They know that Dave ameshikwa. And they fear taking Dave to Bravo. I'm telling you, mutajaribu kumpeleka mahali mnataka kumpeleka yeye, hamutaweza. Hamutaweza. Hiyo mwezi. Ama mnadhani kama Dave yuko sasa kuna mtu ambaye anaweza mtafuta? Is that you people think do you people think like that? Wewe gaidi, nauliza nyinyi. That cannot be change anything. Let me tell you. It can't change anything. Atapatikana akiwa hai, atapatikana akiwa safe. Lakini like there's another thing I want to speak here. Msidhubutu wala usijaribu kuweka Nita, sura ya Nita online. Mwenye ameweka hii, umeweka Nita kama thumbnail pale sina leo, atoe haraka. Sitaki nilie kilio ingine. Ficha hao watu mbali, asijulikane hata mahali wako. The moment umeweka picha yake na gaidi anaenda kumtafuta, anapiga screenshot, shwa, anatembea kumtafuta. Sasa akichukuliwa, mimi nitaanza na wapi? Dave, najua utarudi na utaona hii video leo nasema. Hii kazi, you are risking your life, ndugu yangu. Achana nayo. Fanya hata vitu zingine. Wewe bora usapata followers. Fanya biashara na hiyo YouTube channel. Fanya biashara. Show people how to make things. Show people what you are doing. Show even people how to wash the car. Unaweza kuwa hata real estate agent. Uende usomee. Uonyeshe watu nyumba, maplots na video yako. Watu watakufollow tu. Watu watakufollow tu. Funga hata kanisa yako. Fungua children's home. Uonyeshe watu kwa video yako, watu watafollow tu. Watu watafollow tu. But hii time, hii kitu, hii tabia, unaenda kusaidia mtu, inakuleta shida, shida ambayo haijaisha hadi leo. Shida ya Grace ndio bado inaendelea. Hakuna kitu kingine. Shida ya Grace ndio bado inaendelea. Grace sasa inasikia vizuri, hakuna mtoto yake, Dave amemsaidia, hakuna shukrani. Sasa bado ako kwa shida hadi leo. Alafu nyinyi mnataka sasa nikue nakalia nilie nisikule kwa sababu oh, Dave, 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 Dave. Dave ako na Mungu yake na God will protect him, mali yako na atarudi salama. Bye bye and let's meet to the next episode. Hapo juu naweka hiyo link ya ile YouTube channel yangu ingine. Let's meet to the next episode.